Mwenyekiti wa wilaya ya Mbarali, pia kamati tendaji kutoka pale ofisini kwa ujio wenu na kukubali kutufungulia semina yetu. Tumebarikiwa sana na umevumilia kutokana na changamoto pia ya jiografia yetu, kwamba wajumbe ambao tuliwaalika tulikuwa tunawasubiria, lakini sisi tulifika kwa muda mwafaka. Kweli ni kushukuru sana kwa maneno yenye hekima na busara ambao yametupa utangulizi wa kutembea wiki yote hii kwa ajili ya semina hii. Semina yetu imeunganisha watu wa makundi maalum ambao viziwi na watu wenye ulemavu wa viungo. Kwa hiyo tumeunganisha. Nashukuru kwamba inakuwa baraka katika kanisa letu. Tumefanya semina hizi Mbarali, wilaya ya Mbalizi, tulifanya ushirika wa Galilaya, tulifanya Mbeya, wilaya ya Mbeya pia tulifanya ushirika wa Iyunga, tulifanya pia Chunya, tulifanya ushirika wa Chunya mjini, tulifanya pia semina kama hizi misheni ya Iringa ambayo tulifanyia Ilembula. Ilembula ndio kulikuwa ni ndio tulitangulia, lakini muona huduma hii imekuwa baraka kwetu, hasa kwa ajili ya watu wa makundi maalum. Kwa kweli nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana sana kwa vita ambao tunashirikiana nao, wamekuwa baraka kwetu. Napoenda kutambulisha, ningeweza tu kuwasimamisha viongozi wa hapa wa kamati za udiakonia ya hapa, na Mawela amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba anaratibu hii shughuli. Karibu kama mwenyekiti, katibu na wengine. Naona bado wanaendelea kushughulika. Huyo amefanya kazi sana na kushirikiana na wenzake kuhakikisha kwamba tunawapata hawa ndugu zetu. Kama mna la kusema, na tunakuomba utambulishe makundi kwa makundi.
Asante kwa kujitambulisha. Ni Ernest Diakonia Lujewa Moravian. Na pia kwa kipindi hiki cha mwezi wa sita huu, baba mchungaji na baraza wameniteua kuwa mwenyekiti wa baraza. Kwa hiyo nafanya kofia mbili, lakini tunasaidia na mchungaji kwa sababu yuko hapa hapa hajaondoka. Pia katika ushirika wa Lujewa tuko na viongozi mbalimbali, lakini viongozi ka mwenyekiti ana matatizo hajafika. Alafu tuko na katibu na yeye ana matatizo hajafika. Katibu yupo. Kasema katibu yupo basi. Wako nje. Karibu viongozi wengi wanashughulikia masuala ya chakula wako nje, wanajaribu kuyaratibu. Lakini pia nishukuru uongozi wa jimbo kwa kuitambua wilaya yetu ya Mbarali kwa kutuletea hii fursa ambayo ni adimu kwa ajili ya ndugu zetu wenye uhitaji maalum, maana haipatikani mara kwa mara, lakini wakatukumbuka sisi wilaya ya Mbarali na hususani wakakumbuka hata kuweka mahali hapa ambapo ni Lujewa Mbarali. Mungu abarikiwe, Mungu ahimidiwe kwa kutuona sisi na kutupa fursa hii. Naomba tuitumie kwa maana ya kwamba tuwe wasikivu ili tuondoke na kitu ambacho ni sahihi. Mungu aendelee kututunza, tuendelee kustawi, tuendelee kuwa na afya njema mpaka hapo siku ya Jumamosi, ili tuyashike yale ambayo wageni wametuletea hapa.